Happy Eid al-Adha.
Na bei ya vyakula vya mifugo inazidi kupanda kila uchao. Wakulima na wafugaji wamelazimika kutafuta njia mbadala za kutengeneza vyakula nyumbani bila kugharamika zaidi.
Mbinu moja ambayo inatumika na wakulima hao ni ukuzaji wa mmea wa majini aina ya Azolla ambao wanasema una madini yote muhimu kwa mifugo na ndege na vilevile samaki.
Clement Masombo alizungumza na Agnes Kathundu, mkulima wa Azolla kutoka eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri.
Takriban kilomita kama 20 hivi kutoka mji wa Nyeri, kijiji cha Mahiga, eneo bunge la Othaya, tunampata Agnes Gathundu aliyefuza na somo la uchumi, lakini kwa sasa anafanya ukulima. Anajishughulisha na ukulima wa aina mbalimbali ikiwemo ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ufugaji wa kuku na hata samaki aina ya tilapia na catfish. Anatueleza kuwa alianza ukulima baada ya kukosa kazi pindi tu alipohitimu masomo yake.
Got my certificates and looking for a job in so many offices without a success, I decided to venture in farming, and it is taking me well.
Na huku bei ya vyakula vya mifugo ikiendelea kupanda kutokana na ushuru wa juu, imewabidi wakulima kubuni mbinu mbadala za kutengeneza vyakula vya mifugo. Agnes kwa sasa analima mmea wa majini aina ya Azolla ulio na madini yenye viungo muhimu kwa afya ya mifugo na ndege.
Azolla is an aquatic weed that has got a lot of protein. It has a crude protein of 17 to 23%. It grows very fast. In 7 days, the plant is ready for harvest. You can feed it to all kind of livestock. You can give it to poultry, pig, fish, and dairy cows, dairy goats, and rabbits.
Anatueleza kuwa kwa mkulima wa kuku, kila kilo moja ya chakula cha kuku inafaa kuwa na asilimia 16 ya virutubishi aina ya proteins ambavyo vinauzwa shilingi 320 kwa kilo.
Azolla has been very important, especially to me as a poultry farmer first, because I had a very big challenge of feed. They are very expensive nowadays. The cost has raised so much, and the supplement are not enough for the poultries nowadays, because as you can give them the commercial feeds, still you still have some complaint on rain. So I would encourage farmers, we adapt the Azolla farming, because this is what you are doing yourself.
Kwa mkulima anayehitaji kupanda mmea wa Azolla, anahitaji tu sehemu ndogo ya maji yaliyosimama, mbolea na mbegu za kupanda. Azolla hukomaa kila baada ya siku 7.
You all what you need in 1 kg, you can make a pod of 6 meters length. The requirement width is 6 inches and 1 meter width. You introduce your compost pit, ama the cow dung, the sheep's manure, ama ya sungura, unaeka. Then you just introduce your seed. After 7 days, it is ready for harvest.
Clement Masombo.
Naam, madereva wa magari ya uchukuzi wa umma eneo la Bissil, kaunti ya Kajiado wamelalamika.